Karibuni kwenye channel yangu ya Tuzungumze Online. Leo tutazungumzia kuhusu jinsi kijana anavyoweza kumpata mume au mke wa ndoto zake. Vijana wengi tunakuwa tunapofikia umri wa tuseme miaka 18 na kuendelea, tumeshakuwa tunaelekea utu uzima sasa. Unakuta mtu umeshajipangia mipango, unasema mimi mume wangu nitakayeolewa naye atakuwa na tabia 1, 2, 3, awe labda mwema, awe mpole kwangu, awe yani nikiongea kitu anisikilize, sio wale wa ukiongea kitu anakupinga kila kitu, anataka aongee yeye tu hivyo. Hali kadhalika na kwa wanaume pia, anajisemea mimi nitakuwa na mke mwenye tabia kadha kwa kadha ambazo naona zinanifurahisha mimi katika moyo wangu. Sasa inafika mahala umeshafika muda wa kuchagua, badala ya kufuata ile mindset yako, badala ya kufuata ile mipango yako uliyokuwa umejipangia nyuma kwamba mke wangu au mke wangu atatakiwa kuwa na vigezo hivi, unakuta sasa unaanza kuingiwa na tamaa. Unachagua mke au mume kwa kupitia tamaa. Unakuta pengine ni tuseme kijana wa kiume amemkuta dada ana umbo zuri, akicheka anamwanya, akitembea anapendeza, anasema ehe, ndo hapa hapa, huyu hata nikienda kumpeleka nyumbani huyu atamkubali. Amesahau nyuma kwamba fikra zake zilikuwa zinamtumaje. Umeona eh? Sasa itafika mahala utamuoa yule mke ukamweka ndani, hata miezi kadhaa haichukui, umeshaanza kusema oh, nimekosea wapi? Mbona mwanamke mwenyewe hata nilikuwa nimejipangia sio wa aina hii. Wewe hapo ulichooa, umeoa umbo lake, umeoa mwanya wake, umeoa tabasamu lake. Kumbuka hapo huendi kuishi na tabasamu lake, unaenda kuishi na tabia alizo nazo ndani. Sasa basi, kwa ushauri kijana, unavyotaka kutafuta mume au mke, cha kwanza huyu mke au mume mfanye awe rafiki yako kabla. Mfanye awe rafiki yako kabla ya kumtongoza, kabla ya kumuoa. Maana hii itakusaidia kwamba akiwa rafiki yako utamjua tabia zake zote. Umeshamsoma huyu ana tabia 1, 2, 3. Najiulize kichwani, je, mke au mume ambaye ninayetaka kuolewa naye au ninayetaka kumuoa ni ana tabia kama hizi? Ukiona hana tabia kama hizo, mapema endelea tu kuwa rafiki yake, lakini usijaribu hata kumtongoza. Usithubutu kusema labda umfanye awe mke au mume wa ndoa yako. Ukifanya hivyo itakusaidia, maana itakuepusha kwenda kuishi na mke ambaye sio wa ndoto zako. Usisahau kushare, kulike, kucomment hapo chini ili tuweze kubadilishana mawazo, tuweze kujuzana kwamba nini kinatakiwa. Asante.